Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kuwa mwanachama wa CHADEMA hakunizuii kuwa na mahusiano na mtu yeyote. Ni haki yangu binafsi kabisa, ni maisha yangu, si mimi. Na ndio maana hata Mheshimiwa Msigwa mtoto wake ameolewa na familia ya Mheshimiwa Rais na bado mnamuona kamanda. Anaonekana kamanda bado. Kwa hiyo sioni kama mimi kwangu ni tatizo. Lakini ukweli ni kwamba watu wa Ifakara, watu wa Kilombero wanawashangaa sana kwamba Lijualikali huyu aliyeoa Mangwale Kona kwenye familia ya kina Lumuli, binti anayeitwa Latifa Lumuli, leo amekuwa mtoto wa spika. Yaani watu wa Kilombero na Ifakara wanawashangaa sana kwamba chama cha kisiasa kama CHADEMA, watu ambao wanajidai kwamba ni watu makini, wanaweza kuja na hoja kama hii ambayo ina kila ushahidi, ambayo ni ya uongo. Kwa hiyo mimi bwana, kiuhalisia kabisa sijaoa mtoto wa spika, nimeoa Ifakara nyumbani kwetu, nimeoa Mangwale Kona, na watu wa Ifakara wote wanajua, yaani Kilombero yote inajua. Sasa kinajua ni propaganda tu, na wana nia mbaya, wana nia ya kufanya mjadala ubadilike, ionekane kwamba nimekuwa favored au nitakuwa favored na Mheshimiwa Spika, kwamba mimi ni mtoto wa nyumbani, kitu ambacho ni uongo. Siasa nyepesi sana hizi za uongo, lakini kwa miaka mingi uongo kwenye chama hiki imekuwa ni desturi yao. Kuna uongo mwingi sana, na leo kuna baadhi nitausema hapa, ingawa mwingine Mheshimiwa Msigwa ameshaomba msamaha. Ni sehemu ya uongo tu kwenye hiki chama chao. Lakini niseme hawakuishia hapo, wakaandika waraka Jamii Forum huko, Lijualikali amekiri kwamba aliiba kura. Brother, yani mimi niibe kura ndio ili nishinde? Sasa watu wa Ifakara wanajua tulifanyaje mpaka tukashinda. Yaani mimi ushindi wa 2015 hata angekuja kugombea Mbowe kwa CCM ningempiga tu. Ilikuwa haina namna. Kwa hiyo ni uongo na sijui wana nia gani. Hivi kwa mfano mimi nianze kusema eti niliiba kura ndo nikashinda. Yaani what do I gain? Yaani mimi napata faida gani kwenye lile andiko? Ninapata nini pale? Yaani inaniongezea nini kwenye siasa na kwenye maisha yangu tu ya kawaida, mpaka mimi nianze kuandika vitu kama hivyo? Lakini mtu anakaa anaandika, yani mtu anapoteza masaa matatu kuframe uongo. Nyingi sana za mtu akiamua kunichafua anaweza kaamua. Nyingi zipo. Lakini basi usitunge uongo ambao dakika moja tu unaisha. Hebu basi tumia akili kidogo. Kwa hiyo mimi niombe na nitumie nafasi hii kukanusha hilo andiko si la kwangu. Aliandika anajua ana malengo gani, na watakuwa ni hawa jamaa zangu tu, hamna mtu mwingine, ni hawa hawa tu. Kama kuna mwingine mwambie asihofu, mimi nipo, tutakutana huko muda ukifika. Lakini niseme jambo lingine ambalo ninaomba nilikanushe tena, ni kwa heshima kabisa, kwa heshima kabisa, with all due respect, jambo la Mheshimiwa Tundu Lissu. Na hata juzi jana kuna magazeti nafikiri la Tanzania Daima limetoa kwamba Lissu ameshughulikia, ametusema, ameelezea sababu za kwa nini sisi tumetoka, mimi Silinde na wenzangu. Mimi niseme Lissu namheshimu sana, ni kati ya watu nawaheshimu kama yeye, yani kama mtu namheshimu mno. He has been there for me muda mrefu sana, lakini ninadhani amesahau kwa sababu yuko mbali, labda yaliyomkuta kibinadamu atakuwa amesahau. Na mimi niseme katika historia ya chama changu kilichopita, kwa sababu hata kama CCM wakisema mimi sifai kuwa mwanachama wao, CHADEMA siwezi kurudi. Kwa hiyo mimi CHADEMA story imeisha. Chama changu kilichopita, Watu wa Ifakara wanajua, watu wa Kilombero wanajua. Mimi nimeanza kuwa na kesi sio leo, sio jana, tangu 2013 mimi niko mahakamani Ifakara Kilombero. Nashinda mahakamani. Mimi ninafanya uchaguzi, nipo mahakamani, natoka mahakamani na kwenda kufanya kampeni. Watu wa Ifakara wanajua. Mpaka watu wa sokoni wakaamua kunichangia faini. Watu wa Ifakara wanajua. Kwa hiyo sijaanza leo na kipindi chote hicho CHADEMA kilikataa kunipa wakili bure. Kilikataa kabisa. Na akikunipa wakili bure, wakili Tarimo sasa hivi ni wakili wa kanda ya kati, yuko pale Morogoro. Nilimlipa milioni 3.5, niliuza gari langu mimi nikiwa diwani ili nitetewe mahakamani kesi za Ifakara. Na kesi hizi ni baada ya wananchi wa Ifakara kuzuiliwa kuvua. Sisi kule kwetu kuna mkamlia ndimu, watu wameenda kuvua, afisa wa samaki akaenda akawakamata, kukawa na vurugu. Mimi nikaenda pale nikaambia jamani, hao wacheni, nikapewa kesi, nimemzuia afisa wa serikali kufanya kazi zake. Wakagoma kunipa wakili. Alphonse Mbasa, mwenyekiti wa kanda ya kati, unajua huu kweli, ambaye uligombea ubunge Malinyi, unajua. Kwa hiyo nimelipa, I've been paying. I've been paying. So mtu akisema kwamba kesi hizi zilikuwepo tukamsaidia, no, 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 no. Nilikuwa na grupu la wazee wangu 10 ikiongozwa na Mzee Ngonyani. Wakanishauri, kijana utafungwa kweli hapa, uza gari hili, leta wakili. Nikalipa. Kipindi hicho nimekuja nikapata kesi ya uchaguzi. Kesi ya uchaguzi nikishtakiwa mimi kwamba nilifanya uhuni kwenye kesi. Nikamuomba Lissu awe wakili wangu. Lissu akakubali. Nikiwa nyumbani kwa Lissu, nikiwa mimi na Heche, Lissu akatuambia anahitaji milioni 20, 20 millions. Nikampa 20 millions kwenye installment. Na nimesema wazi kabisa, kama kabisa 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 anaamini kutoka moyoni kwamba sikumlipa, namuomba tu atweet kwamba hakunilipa hata shilingi 100. Naomba afanye hilo tu. Kama kabisa ana uhakika 100% kwamba sikumlipa milioni 20 cash kwanza kama gharama za uwakili fees, kama anajua na ana uhakika kwamba akukosea, alikuwa sahihi kabisa, atweet tu kwamba wana au jamaa kulipa shilingi 100 kama alivyoandika kwenye ile andiko lake. Aseme hivyo tu. Na kwenda kurelease document zote. Na kwa bahati nzuri ni yeye alikuwa anashauri nitunze nyaraka. Alikuwa ananiambia alijua anataka jua kali. Jua kali hii kesi tunakwenda kushinda. Sasa kaka, tunza kila kitu. Gharama zote zitunze. Tutakwenda kulipa gharama zetu za kesi. Kesi za uchaguzi ukishinda, mahakama kuna wakati huoga inaamua with cost kwamba ulipwe. Akaniambia tunza, tutafanya documentation kwenye kesi ya madai. Nikaa na document zote mpaka akiwa anakula aliniambia tunza, mpaka akinywa bia, soda, sijui nini, tunza. Yeye na madereva wake. Nikimpa nauli, nikimpa sijui tiketi, sijui nini, mafuta ya gari tu, anaambia tunza. Himself anasisitiza. Na nina document zimejaa hivi za yeye za kuandaa kesi ili tulipwe. Sasa mimi nasubiria. Sasa naomba makamanda aambiwe kamanda wenu kwamba aseme kwamba mimi sikumlipa. Atamka hivyo tu. Brother, sisters, mimi huwa ninafikiria kwenye kichwa changu. Nikishafikiri kwenye kichwa changu nakuja moyoni. Naongea na moyo wangu. Moyo wangu na kichwa changu vinakubaliana. Ikikubaliana, shughuli hapo imeisha. Shughuli ifanyaje? Imeisha. Kwa hiyo nikanusha.
Lissu amenisaidia kwenye kesi ya uchaguzi na nilimpa milioni 20. Ukijumlisha gharama zingine zote za mafuta, sijui loji ambazo alikuwa anakuja pale Ifakara, sijui wapi, zote milioni 27. Sasa mimi nasubiri akanushe. If he means business. If he means business, akanushe. Kesi hii iliyofungwa hii miezi 6. Hii kesi mimi nilikuwa jela. So there was no any place tutafanya agreement kwamba nimlipe au nisimlipe. Hakukuwa na hiyo agreement. Alifanya kazi kama wakili wa chama. Ni kweli nitetea. Na nataka niwaambie Lissu is dude. Kwenye kesi ukitaka umjue Lissu, uwe upande wa adui yako ndio utamjua Lissu. I respect him for that. Alinisaidia sana. Baada ya kutoka akaniomba milioni 2, nikamkatalia. Hii nilimgomea. Kama ndo anamaanisha hiyo, nilimgomea nikamwambia, brother, mimi nimekaa jela kwa ajili ya kichama. Na wakati nipo jela nilikuwa nachangia 500,000 kila mwezi. Yaani nipo jela kule, bado zile 500,000 kila mwezi nakatwa. Bado hii pia nitoe fedha. Hii nilimgomea. Kwa hii nilimgomea. Kama nilikosa kumgomea nisamehe. Lakini nilimgomea. Na I'm very sure I was right. Kaa jela miezi 6, miezi 3. Tena jela yenyewe ni ya kijambazi kabisa. Sio jela unakaa tu wewe tumekaa vizuri. Nilikuwa naamka asubuhi saa 11 na ninapelekwa kujenga magorofa yale ambayo rais amezindua juzi hapo Ukonga. Asubuhi, imagine mbunge unabeba tofali la kujengea gorofa. Unatoka kama pale roundabout ya Kariakoo pale unakwenda mpaka fire kule. Tangu asubuhi mpaka saa 12, miezi 3 mfululizo. Afu leo mtu ana Na hapa kuna watu wanasema oh, waliokufunga ndio hao hao, mbona umeenda huko huko? Nataka niwaambie kitu kimoja. Mandela ni mtu mwenye hadhi kubwa sana. Lakini Mandela alifungwa miaka 27 jela. Miaka 20 alipotoka, yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuwakumbatia waliomfunga na kufanya akasema hawa watu waje, kwa sababu aliamua kutoka moyoni, sio kwenye akili. Aliamua na moyo wake. Kuna nchi ya kujenga. Sasa mimi najua kuna nchi ya Tanzania ya kuijenga. Niyo nilifungwa sio na nani na nani. That the past, I have to rebuild this country. Na lazima nishiriki kwenye process. Kwa hiyo Lissu bana, kama kweli anaamini kwamba mimi sikumlipa, aseme tu kidogo tu. Na kuna mtu mmoja, mambo ya ajabu sana, anaitwa Mbugi, ni katibu wa kanda ya kati, akasema alihojiwa na kuna vinandi vyake vinatembea tembea kwamba eti mimi nilipokuwa diwani nilitaka kuongwa milioni 15, eti wao ndio wakanizuia. Baadaye nikashinda, lakini mimi niliposhinda, kabla ya hapo nilikuwa naishi kwenye kota za kiwanda cha sukari. Yaani mimi hapo LIJUALIKALI, kabla kuwa diwani nilikuwa naishi kwenye kota za kiwanda cha sukari. Watu wa Ifakara wanaona ninyi sio hata watu gani yani. They know me from down. Wanajua mimi sijawahi kukaa hicho kiwanda cha sukari. Kwanza hata sijui ni kipi. Na Ifakara pale hakuna kiwanda cha sukari. Watu wa Ifakara mniambie hapo pale Ifakara kiwanda gani kipo ambacho ni cha sukari, ambacho mimi LIJUALIKALI nilikuwa ndo nafanya kazi pale na nikapewa hiyo nyumba kuishi kwenye hicho kiwanda. Watu hawajui chochote. Ni propaganda za kijinga kabisa. Nataka niwaambie, mimi labda tu nimsaidie Mbugi. Mimi nilikuwa ninafanya kazi St. Francis University College of Earth and Earth Sciences kama library officer, ambayo hiki ni chuo mama cha St. Augustine. Nilikuwa ninaongoza pale ile ni maktaba ya chuo, mimi nilikuwa head pale. Na nimefanya kazi pale kwa miaka 3.
Kwa hiyo kwa sababu yeye hajui na kwa sababu amepanic, yani jamaa amepanic. Kwa hiyo yani wanasema lolote tu. Wote wanaona nyewe ajabu. Na nataka niwaambie watatunga mengi sana kipindi hiki, mengi mno.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.